Yo, mambo vipi? Mdau mfaji wetu wa Fety Media, tunakutana tena Fety Media hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kupashana habari zinazotokea basi huku na kule, moja kwa moja unazipata hizo habari kwenye channel yako hii hapa ya Fety Media. Tuendelea kuwa pamoja tukiendelea kutizama au kusikiliza yale ambayo tutakuwa tunakusogezea kupitia channel yako hii pendwa ya Fety Media leo na siku nyingine tofauti tofauti. Niendelee kukumbusha kwa sababu bwana nimepata malalamiko mengi sana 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 kwamba jamani, mbona tunapata habari ambazo maybe zishapita na wakati na nini. Hapana, ukiona unapata na habari ambazo zimepitwa na wakati, basi ujue moja kwa moja wewe hujasubscribe. Kama umesubscribe ni kama umejiregister kwamba kila kitu ambacho kinaendelea wewe ni mwanachama, lazima utakijua. Umeona? Kwa hiyo ukisubscribe pale, usisubscribe then ukaacha. Hapana. Wewe subscribe, turn on notification pale, ruhusu zile taarifa za kwamba taarifa zote ambazo tutakuwa tuna more update tutakuwa tunazozipandisha hapa Fety Media YouTube, basi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata. Wewe ukisha subscribe, turn on notification pale umemaliza. Extra maybe ufanye kama unaalika wenzio wawili watatu, ili mradi wote tukutane hapa Fety Media tukazidi kuhabarishana habari hizo mbalimbali kutoka hapa Fety Media. Bana, ukizungumzia kibongo bongo hapa ndugu yangu, kuna vitu vingi. Kwa upande wangu nasema mimi naweza sema ni vitu vya ajabu, lakini wao wenyewe ambao wamefanya, nakwambia kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawaongezea katika muziki yao, katika kazi zao, katika vitu mbalimbali ambavyo wanakuwa wanavifanya. Lakini mtu mwingine wa kawaida anaona kabisa watu wamefanya vitu vya kitoto, wanarudia vitu ambavyo watu tushavizoea, tushaviona. So wao wanakuwa wanavirudia rudia. I'm talking about DJ huyu alikuwa official DJ wa Harmonize. Baada ya ukimya mrefu kidogo, kama unakumbuka wawili hawa walikuwa wako katika ugomvi fulani hivi. Source ilikuwa ni kwamba mwanamke mwenyewe ni nani? Posh Queen, ambaye still mpaka sasa wanadate na Harmonize. Kwa madai yao wanakuambia wao walikuwa wameanza huko nyuma kabisa miaka ya 2021 kama sikosei, no, 2021 na 19 hivyo walikuwa wameanza dating, lakini hawakuaga ni official. This time around wakaamua okay, ngoja tuweke wazi kila mtu ajue kwamba sisi ni wapenzi. Japokuwa kama unavyojua wasanii sio ni watu ambao kutoka tu kule papa papa mimi natoka na mtu fulani. Maybe afanye hivyo pengine na kapresi ambako anajua kwamba mimi ninaenda kujitangaza kama ni balozi, lakini kwa kupitia nani hiyo basi nitatumia kumtambulisha na bibi wangu. Lakini kwa Harmonize haikuwa hivyo, tukaanza kuona picha picha na video, mwisho wa siku interview na nini na nini, mtu wangu. So still mpaka sasa tunazidi kuona pamoja. Turudi pale kwenye point. DJ7 bana, DJ7 anapata kuwashtua watu baada ya ukimya wake mrefu, baada ya ule ugomvi wao mkubwa tu pamoja na Harmonize, mpaka ikawa imesababisha yeye kuacha kabisa kufanya kazi na msanii wa Harmonize, yani kutokuwa official DJ tena wala kuwa na ukaribu na Harmonize tena, zaidi tu akibaki kuwa kama maasini au maadui, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo DJ huyu bana ameshuka katika ukurasa wake. Yaani tunaona sasa hivi masere boy wanakuwa wanatumia Instagram kama kufikisha ujumbe sehemu fulani upate kufika. Na kikweli huwa unafika na unafikia watu wenyewe. Na usipowafikia direct basi ndio kama sisi tunatumika. Wewe upate kujua, lakini naye akibahatika akipita pita huko YouTube anakutana nacho kwamba okay, kumbe DJ7 anazungumzia hiki na hiki na hiki kuhusiana na mimi. So vitu kama hivyo. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imekuwa imerahisisha sana, imeturahisishia sana, lakini vile inazidi kurahisisha sana kwa ajili ya watu kupata habari kwa haraka kabisa. Sababu habari kama hizo unaweza kusema wakuta watu mtu kakaa sio anasubiri saa 2 asikie taarifa za habari, sio habari za michezo, akamwekea na burudani, akamwekea na habari za DJ7, sio kazungumza nini na nini, vitu ambavyo haviwezekani kabisa. Lakini hivyo unakwenda kuvipata huku on Fety Media. Yaani huku unapata kila kitu. Hakuna kitu ambacho unakuwa na kimisi huku. DJ7 bwana, kwa usiku wa jana kwa upande wake watu wako katika bifu za hapa na pale, sio hivi na hivi na vile, akaona okay, ngoja nitumie this trick au this time kwa ajili ya kuendelea kufikisha dongo langu. Tunaona kabisa huyu DJ7 na yeye moyoni kwake tunaona kabisa alikuwa bado yuko bibie Posh Queen. Umeona, yani akumwacha kwa kupenda, so ameacha tu kutoona bosi si anampunga na hela, ana uwezo wa kuonga na nini, ngoja tu nimwachie, no way. Kwa hiyo unakuta sometimes kufanya maamuzi hayo ya basi tu I must do that kwa sababu ya kuepusha shari, unakuta mwisho wa siku ndo bado vitu unakuwa unabaki navyo rohoni, mwisho wa siku vinakujengea chuki na masuala mengine kama haya. Alidondoka katika Insta story yake pale na akaandika hivi: mwambieni influencer wenu wa mapenzi arudi studio, ona sasa kazidiwa hadi na yule binti. Kaweka koma, kamaliza. Then akawa ameweka ki screenshot fulani hivi, anakwambia zile top list pale, anakwambia 2024 mwezi April, maana tuko huu mwezi Mei.
Kwenye tarehe 6. Kwa hiyo tukiwa tuko katika huu mwezi wa 5. So tukishamaliza mwezi wa 5 tutaanza mwezi wa 6. Kwa hiyo huwa wanatoaga list kwamba msanii huyu amefanya vizuri kwa upande huu, media hii amefanya vizuri kwa upande huu, sijui hivi na vile, so vitu kama hivyo. So tunaona pale katika hizo listi wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube April 2024, namba 1 kabisa pale wanaandika juu pale jina, upande wa kushoto, then upande wa kulia wanaandika viewers wenyewe pale wanakuwa wanaweka pale. Kwa namba 1 wasanii ambao wametazama zaidi on YouTube katika mwezi wa 4 2024 ni Diamond Platnumz, namba 2 Rayvanny, namba 3 Zuchu, namba 4 ni Harmonize. Umeona eh? So yeye aliandika tu ule ujumbe pale, binti hakutaka azungumze kama binti gani, akashuka aka screenshot kile ile picha ambayo inaonyesha ni watu waliotizama zaidi on YouTube katika mwezi wa 4 2024. Umeona eh? Na yani I think ni dongo hilo, kwa sababu tunaona pale namba 1 mpaka namba 3 imeshikiliwa na namba 1 imeshikiliwa na Diamond Platnumz, namba 2 Rayvanny, namba 3 Zuchu, namba 4 ndio anashika ndugu yetu huyu hapa Harmonize. Na ukiangalia wawili hao kikweli sasa hivi yani they are not talking kabisa, kutokana na nini? Mpenzi amewagombanisha kwa namna moja au nyingine. So DJ7 akapata kuachia hivyo, tukaona many many replyment da watu wana reply bana hivi na vile, DJ7 uko hivi, unatafuta kiki, unaona umepoa, jina hauna sasa hivi, kwa unatafuta pa kutokea, pa kuzungumziwa na vitu vingine kama hivyo. Na watu wengi wengi mno walikuwa wametegemea kwamba okay, after DJ7 kuposti kile kitu maybe ndugu yetu apata kureact, kuwa na reaction fulani kwamba kukasirishwa au labda kumjibu kama ndo anavyomjibu Diamond Platnumz. So akaona no, this person aniingiziki chochote, so mimi namwacha kama alivyo na dongo lake limuishie mwenyewe, na mafansi wangu ndo watajua watadili naye vipi. Kwanza kile kitu cha kumuita tu influencer wa mapenzi ni kitu ambacho ni disrespect, kwa sababu mtu ambaye amekutoa amekupa jina, unapata mashow sasa hivi nje, unakuwa DJ na nini, mambo yanakuwa mazuri kabisa, ni mtu wa kumheshimu sana. Kwa upande wako unadhani beef kama hizi zinakuwa zinachangia nini katika kazi zao? Kwanza kabisa tuende kwa upande wa DJ7, unadhani kitu kipi kinakuwa kinaongezeka katika masuala hayo ya DJ kwa upande wake yeye? Lakini vile vile kwa upande wa Harmonize, despite hatujapata kuona Harmonize akireplay chochote kuhusiana na hilo dongo ambalo ameachiwa hapo, wewe unadhani kwa haraka haraka kitu kipi ambacho maybe akijibu kitapata kuongezea katika music yao? So drop your comment there, then tutakuwa tunazipitia kwa ajili ya kuimprove kwamba okay, we have a little someone ambaye anatufuatilia kiukweli. Umeona eh? Hajawahi kutuchoka, hajawahi kutuacha siku hadi siku. Ni hayo tu kwa siku ya leo, tukutane katika next video. Hopefully umepata mawili matatu kutoka kwetu. Thank you for.